Tupige hatua za kufika hilo eneo. Mimi namwabudu na kumhubiri Mungu ambaye kila ibada na maombi yawe yanakupeleka hatua moja kwenda hapo, kwenda hapo, kwenda hapo. Kwenye kijiji, kwenye mji, kwenye mtaa, sehemu uliopanga, mtu aliyekuzoea, mume, mke, iweko tu kuna vitu unaweza kusema tuelekee huku. Baadaye anasema kwa kweli inatakiwa tuende kwa sababu kwenda kwenye lugha ya huyu, kwenye wazo la huyu ndo tunaweza tukaponeako huku. Mnaenda huko. Na unajifahamu tu kabisa. Sio amenichukulia ili asinikwaze. Amenichukulia kwa sababu anajua amenitii kwa sababu anajua tutapata faida. Najua kwa sisi tulio na uwezo mzuri wa kuishi na wake au na watu tunaoishi nao, sio kila tunachowatii kwa sababu ni chema. Kuna kingine tunawatii ili usimkwaze hapa kwa sababu tutaelewana mbele. Hatupungukiwi na kitu. Ni watu tu fulani ambao tunaishi maisha fulani mazuri tu ya kueleweka. Usidhani mimi naishi na kina Betha, kina Sifa, wote naweza kuishi nao ikiwemo mwenyewe. Usidhani kila kitu mnafanya sawa. Yani akili yako isikakwambia tunamtii mchungaji kama nani. Yaani unaweza kuona nitii ni kwa sababu pia na mimi ninao uwezo wa kuchukuliana na wewe. Yaani kuna tabia, kuna hali ambayo wanaionyesha kwako, hawezi kuionyesha mtu wa level yangu. Umesikia? Yaani mchungaji tunamtii, yani tumemweka utafikiri Mungu, mimi pale ni kama tumezidi. Wewe jua tu. Kwanza mimi sina shida wewe unitii. Sina shida mtu anitii. Sina shida watu waniheshimu. Ila how ninavyo behave, namna gani ninavyoonyesha kwako, namna gani ninavyoishi kwako, automatically inakupa kulipa fadhila, pengine na wewe ni kuniheshimu kwa sura hiyo. Namna ninavyoweza kubehave kwako, kuonyesha kwako, inawezekana mtu wa aina yangu, wa level yangu, wa hatua yangu hawezi kubehave hivyo kwako. Hawezi kuonyesha hivyo kwako. Amen. Kwa hiyo hapa nakufundisha kitu kwamba kuheshimiwa sio wajibu wa unayetaka kuheshimu. Kuheshimiwa ni wajibu wa wewe unayetaka kuheshimiwa. Kuna namna unavyoweza kufanya, hiyo ndio inaweza kufanya unayetaka kuheshimu akakuheshimu kuliko ulivyotaka. Na mara nyingi unavyoweza kufanya ni inakuwa kwenye eneo la kupoteza heshima uliyokuwa unaitaka. Nirudi kwenye maneno haya. Hawa wanageuza neno la mfalme. Hawa wanaagizwa katika ufalme watu wote watetemeke na kuogopa. Sisi wafalme hawataagiza mapema hivyo unaofikiria. Sisi tunatakiwa level za watu kuogopa na kutetemeka tunapoongea nao. Mtu akianza kukuita mtumishi, mtumishi ombeni, lisishuke lile neno. Unajua ulichelewa haka kaeneo nilipopita. Lisishuke, sio mbele anaanza kusema we demu, we dada, we mama, we sister. Kama ameanza mtumishi mkaendelea mbele, ukaona anaanza kusema halo, we oya, we jamaa, we bwana. Yaani ukiona hapo, we jua kuna vitu ulianza kuvipunguza. Yaani kuna vitu ulianza kuvifanya tofauti na alivyotegemea. Mnapoendelea na mazungumzo yale, anza kuka-upgrade kale, we nataka turudi kwenye kamtumishi kale. Kale kile kilichosababisha uniite mtumishi kile, nimekichengesha wapi hapa? Nimeharibu nini hapa? Au wakati mwingine unakuta siku hiyo kameshindwa kurudi kamtumishi. Kesho kameshindwa kurudi. Mwisho wa siku imeshageuka tu ni masera, mnaelewana. Hey, wewe Ombeni, wewe Dani, wewe Fred. We, yani ndio kila siku oya, hey, chinga. Wewe sausage. Hey.
Wewe shati refu. Shati refu. Mama Kijacho. Alafu anayekuita hivyo ni mtu ambaye nyuma alikuwa anakuita mtumishi. Sasa hivi anaanza kuita mama Kijacho kama anakuheshimu hivi, lakini kumbe kweli wewe ni mama Kijacho. Sio shida tu za dini yenu ndio zimefanya uanze kujulikana na kuvaa nguo za mama Kijacho. Eh? Basi tuna sawa sausage unasemaje, tunaendelea lile jambo tunafanyaje? Unajua wewe bwana, mimi kuna vitu ambavyo nakuamini sana wewe jamaa wewe. My dear, jiulize mtumishi limeenda wapi? Jiulize mtumishi limeenda wapi? Kwa sababu ilikuwa utoke mtumishi uitwe baba, uitwe mama. Sio mama ile ya mazoea, mama ile ya kutetemeka, mama ile ya kutafuta jina linalokustahili sawasawa na thamani na heshima unayopanda siku hata siku. Utoke mtumishi uende baba. Uende baba ya kumuona mtu analitafuta neno la kupanda, asiniweke pale aliponiweka. Bahati mbaya sisi tunapoomba tunaomba Mungu afanye. Na asante pengine kwa sasa hivi ni kwa sababu tuko kwenye shida hii. Mungu fanya, wapige, Mungu tuokoe. Kuwapiga ndio imeshashindikana. Kuwapiga ndio imeshashindikana, tuokoe leo. Tuokoe. Tunatubu juu ya makosa na maombi yote tuliyokosea kule nyuma. Tuliomba vibaya, tusikie sasa. Tuokoe. Tuokoe. Maidia kwenye tuokoe umo. Wekamo na tusaidie kupanda kwenda kwenye thamani, utisho, mamlaka, baraka, uwezo, utukufu tunaotakiwa kuwa nao. Pamoja na dhiki hii, kushindwa huku, umeshindwa kuwapiga wale, lakini mimi niko wapi kwenye dhiki hii hii, kwenye mateso haya haya, kwenye udhia huu huu, kwenye aibu hii hii, niko wapi hapa Bwana? Tuokoe ndio, lakini pia tupandishe. Bwana, naomba pia nipande, naomba nisaidie mbinu, akili, ufahamu, uwezo, maarifa ya kupanda. Ndio, kwa rehema, kwa neema, kwa pendo lako tuokoe, tuokoe. Lakini wakati huo tupandishe. Nipe sura nyingine, lugha nyingine, ufahamu mwingine, uwezo mwingine. Nipe nipande. Huyu, yule, wale watanitukana ndio, watanifanyia baya sio ndio, lakini lugha ya mitaani wasema wasinichukulie poa. Watanitukana ndio, watanitesa ndio, watapanga mabaya ndio, na watafanikiwa ndio, lakini wasinichukulie poa, wasiniweke pale ambapo waliniweka jana au wamemweka mchungaji yoyote, askofu yoyote, mhubiri yoyote, wasiniweke pale. Waniite tapeli ndio, lakini wasiniweke pale. Jina la tapeli waniite tapeli, waniite muhuni, lakini wasiniweke kwenye hiyo level. Wasiniweke kwenye hiyo level. Jina waniite mdomoni watamke, lakini ndani ya mioyo ambayo ndio itaunda lugha nyingine, wasiniweke hivyo.
Kimya cha aina gani? Kiongee, sitaki kuwa hapo. Ni lugha gani niongee, sitaki kuwa hapo. Ni kitendo gani nitende, kionyeshe, sitaki kuwa hapo. Hiyo wanangu, iwe ni tafakari. Some Marko hapo, nimalizie hapo. Some Marko, some Marko. Some Marko hapo. Marko 6. Some Marko. Marko 6 mstari wa 17.
Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 17 anasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohana, akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohana.
Herode alifanyaje?
Alimwogopa Yohana.
Hivi Yohana alikuwa na shilingi ngapi hela? Alikuwa na utajiri kiasi gani? Yohana alikuwa na nini? Kwa nini aliogopa na Herode? Umewahi kujiuliza kwa nini Yohana aliogopa na Herode? Kwa nini? Yohana alikuwa na mtazamo sahihi kuhusiana na binadamu ni nani. Yohana alikuwa na mtazamo sahihi, binadamu ni nani? Mwanadamu ni mkuu kuliko cheo. Mwanadamu ni mkuu kuliko mali. Na tangu amezaliwa na kukua kwake, amehangaika kumpata mwanadamu aliyetakiwa kuwemo duniani. Kwa picha ile na mtazamo ule na namna ile, ilipelekea watu wengi wamsogelee Yohana. Mtu gani uliyekuja na slogan mpya kabisa hii ya kuishi isiyo na mashindano yoyote ya utajiri wa vitu vya maisha haya, haina mashindano yoyote ya ulaji wa vyakula hivi. Na hii naikemea hapa kanisani kwa ambao inakuwa imebaki. Siwakatazi kula vyakula mnavyosema vizuri au vitamu. Napinga kwa neno na kwa jina la Bwana kulazimisha lazima ule chakula cha aina fulani. Yaani sikatai kula chakula cha aina fulani kinachokuwa kimepatikana, una uwezo nacho, hakitaharibu ratiba za fikra zako. Unataka kuwa nani? Kula chochote, kula chipsi, kula nyama ya aina yoyote, kunywa supu ya aina yoyote, lakini visiingiliane na mtazamo. Isiingie supu, nyama, pilau, si chipsi, si takataka yoyote, chochote kisiingie kwenye hatua gani natakiwa kuwa. Yaani wakati mwingine uwezo wa kukaa kwenye kibanda upo, kula upo, lakini muda huo wa kula unaingia kwenye ratiba ya wewe kuwa unavyotakiwa kuwa. Weka pembeni mavi hayo. Sio kwa kumwogopa mchungaji, liweko wazo kichwani. Liweko wazo kichwani. Na ndio maana bado nahamasisha tena na tena, uweko muda ambao unatoa maisha yako sadaka kwa Mungu, kuweka mbali chakula ama kuweka mbali shughuli zingine. Sema, Mungu, mimi ni yule ninayetakiwa niwe, yule aliyetakiwa kuwa. Hata kama nitashindwa, hata kama nitashindwa. Lakini hata watu tunaosali nao na tusiosali nao waje waseme, ila jamaa alikuwa anaelekea alikokuwa anaona angeweza kufika, ama ambako tunaona mwanadamu angeweza kufika. Jamaa alikuwa anaenda. Hoja yangu, Unafanya nini watu wakujue? Unaenda sehemu inayofanana na kuhama kwenye nyumba yako. Unafanya nini? Au ndio basi umehama, uko karibu na mchungaji? Hakuna aibu yoyote ya kwamba lazima kije kitokee kitu kinachoonyesha nimehama. Yela, Ilemi, nimekuja hapa nimepanga. Hatuna namna yoyote ya kujutia ya maamuzi makubwa kiasi hiki yaje yafananishwe na nini? Leo yanafananishwa na nini? Yamechelewa wapi? Yalitakiwa yafananishwe na nini? Yamechelewa, yaje yafananishwe na nini? Hapana watu wa Mungu, hapana. Kweli tumepigwa, lakini sisi tunaendelea kuishi. Si mara kadhaa tupo tuliotamani kufa, si hatujafa? Kwa nini? Kwa sababu uwezo wa kuondoa uhai hatuko nao sisi. Yuko nao aliyeshika funguo kaweka mfukoni. Kihistoria watu walipiga hatua nyingi walipokuwa wanalia. Mwisho wa siku na sisi anatutaka, kama tulisoma Biblia hii tukasema ndo kiongozi, kama kuna watu walipiga hatua nyingi wakiwa wanalia, tuendelee kulia, tuendelee kupiga hatua. Kwa sababu uwezo wa kutoa uhai hatuko nao. Zaidi ya yote utatoa kwa njia ambayo ni haramu kibiblia na kisheria. Kijaribu kujinyonga ikashindikana, unawekwa mahabusu, kesi yako itasikilizwa baada ya miaka 3. Jaribio la kutaka kuua. Kimsingi kifuata sheria ndio hivyo. Yaani ukijaribu kujinyonga au kunywa sumu ikashindikana, ikapimwa ulikunywa sumu ama kamba ilikatika ulikuwa unajinyonga, basi una miaka 3 kwanza ya kukaa tu mahabusu, kesi haijasikilizwa. Baadaye itasikilizwa kwa kuangalia ushahidi wa ulipotaka na walioona. Kikutwa basi wanakupa, sheria ingefuatwa kabisa, wanakupa lifti, unahukumiwa kunyongwa, tukakumalizie basi. Hapo ndo utaanza kujikuta hapana, munisamee. Hey, yani lile sikujiona, sema sasa ndo tunataka tukuonyeshe, yani sasa utajiona. Sasa utajiona, au sio kama ile ya kwanza, awamu hii utajiona. Nisameheni jamani, mchungaji mbarikiwe, ukitoka katuombee msamaha. Katuombee Mungu atusamehe na serikali watusamee. Uwezo wa kuondoa uhai tungekuwa kabisa kufikia hatua Yesu alikuwa na uwezo wa kuutoa na kuutoa. Sisi tuko mbali sana. Mbali sana. Kwanza tungepewa tu uwezo tungetoa kwetu na wengine wote kanisa. Kwa akili tulizo nazo, hujasikia slogan iliyozuka Kiwira hapo na maeneo kadha wa kadha. Kiwira kama watu wawili hivi watatu hivi. Alafika mara mwanaume amechoka. Anajua mimi mbele sikuoni. Shika upanga, fyeka vitoto, fyeka mama yao, anajimalizia na yeye. Washibaki wa kulia hapa kusema baba hayupo. Wote tuendage mbinguni kama Mackenzie. Nywesha sumu. Nywesha sumu mama, nywesha sumu watoto. Haya anajimalizia. Watu kama wawili watatu Kiwira hapa na maeneo mengi huko duniani sasa, nchini huko. Inaendelea kwa sababu mtu anaona baada ya kufa kwangu watu watateseka. Sasa Mungu angetupa uhai wa uwezo wa kutoa uhai hivi anavyokuwa ametutinga Kantimbo, ametutinga Manyasi, ametutinga si usalama wa taifa, kwa sababu ametubana. Hapa ni kama tumepata nafasi tunapumua hizi siku mbili hizi tatu, ila wenyewe wanashusha bia pale za Hapa ngoja tuone watasema nini. Wakati huo tunawaza watasema nini, hebu chukua mmoja huyo msemaji anaongea ongea huyo, wasongea huyo, weka ndani. Waiter, leta hapa. Umesikia? Weka ntimbo kule, umesikia? Weka ndani huyo. Waiter. Oh. Yakasara sori sori hematana ai yokosile. Anacheza na waiter pale. Kama hata hivyo vitoto vinaongea ongea vya Kilimanjaro, weka ndani. Miezi 6. Waiter, leta glass hapa. Eke sile tile sile enitara ai soko sile ti tin ti tin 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 ti. Tunakusanyika hapa. Baba wapige. Hautawapiga kwa kweli. Tunaishia kupigwa sisi. Tuokoe, tuokoe Mungu. Tuhurumie. Tusamehe makosa yote tuliyoyafanya wakati wa kuomba, tusamehe. Tuhurumie. Tuombe yote hayo. Yote tuombe. Lakini piga hatua. Mungu, pitia vizuri, hakuokoa tu kwa sababu amemfunika mtu na utisho. Aliokoa pia kwa sababu mtu huyu anateswa, anaendelea. Anateswa, na mwisho wa siku hata wanaomtesa walishtuka. Haiwezi kuwa bure. Itakuwa kuna kitu, ngoja tuangalie kilichoko nyuma. Wewe ndio unasogea hivyo. Itakuwa kuna kitu, ngoja tuangalie. Hakuna anayeweza kuteswa kiwango hiki. Akaendelea na hiki kinachoitwa Mungu. Mungu sio Mungu tu, kuna lingine. Be careful, tuwe makini. Wewe ndio unapata kamwanya pale, unapata kamwanya. Mungu umenipa na wiki hili. Kwa mfano hivi ametupa ututusiku tu. Wiki ijayo kuanzia Jumatano tutakusanyika hapa. Watoto wote wote tuje sasa tusalimiane na tuwe na siku 5 za kushukuru Mungu. Tuwe na siku 5 sasa tukae pamoja tushukuru Mungu sasa kwa siku 5 hizo tuwe pamoja. Tushukuru Mungu. Na mwisho wa siku tumwambie sasa tuongoze. Tunakwenda hatua nyingine. Na ukweli ni kwamba hatua tunayoendea ni ngumu kuliko hatua tuliyotoka. Kuliko tulikotoka. Kugumu sana. Basi tumwambie Mungu tuongoze sasa. Tuongoze tukiwa tumekusanyika kwa pamoja. Yaani kuna watu katika hawa walioko maeneo tofauti tofauti, kuna watu ambao lazima wenyewe wawepo kulingana na wapi tunakokwenda, ili waje wasaidie kuongoza wenzao. Waje wasaidie kuongoza wenzao, kuwapa direction wenzao kwamba hapa tulipo hebu tuende hivyo, kwa sababu kule mbele tunakokwenda ni zaidi ya tutakavyopangana. Yaani tutapangana wrong, tutaingia kwenye tatizo lililo tofauti na mipango. Tutahitaji tuwe na uelekeo tofauti kwenye ufahamu, kwenye maamuzi, lakini wenye uelekeo sawa tutakapotokea. Yaani eneo tutakalotokea kwa siku baada ya siku 2 3, tukute wote tunasema tuitaka yawe hivi, tuitaka tutokee hapa, tushikamane hapo, tuchape mwendo, tusogee mbele. Hapo mbele itakalokuja mbele yetu linapita namna yote ya kujipanga.
Na tunaweza tukatawanyika vibaya. Baya. Tutakapotawanyika lazima iweko namna ambayo kokote utakakokuweko itakuongoza vile inavyomuongoza mwingine. Nimeambia kwa sehemu kubwa hii inaweza ikawa ni dhiki kuu. Na kama ni dhiki kuu, hawa watu wataendelea. Unajua hapa kuna kitu wanafahamu, kuna ubaya wanafanya. Kawaulize, hakuna hata mmoja anayejua kuna baya hata mmoja amewahi kufanya juu ya kanisa na juu yetu. Hakuna anayejua. Aidha anasema ni kweli kuna mabaya nasikia yanafanyika juu yenu, ila wala sio mimi. Hata siwajua wanaofanya, nitaongea nao. Wanasema nionyeshe ni akina nani au akina nani, wamesema ni wewe huku juu. So, mimi hata kujua. Yaani hata kujua kwamba kuna jambo fulani limekutokea, ulifungwa gerezani, umetoka, sijui. Hiyo nimeambiwa na mtu ambaye kimsingi unajua kabisa ndo aliye direct. Na hata nilivyoenda kuuliza, kuna watu hata waliniambia mahali fulani, nenda kusema namsema Kantimbo tu wa watu. Sio yeye. Watu fulani watu na nafasi sio yeye. Yeye pale analinda kazi. Sio yeye. Mimi kitu ambacho niliwajibu na ambacho na Kantimbo anatakiwa ajue. Hauwezi ukatumiwa jambo la roho mbaya isipokuwa na roho mbaya. Huwezi ukatumiwa jambo la roho mbaya isipokuwa una roho mbaya. Alafu mwisho wa siku hata sheria za serikali huko za mahakama zinamkamata aliyeua, sio aliyetuma mtu kuua. Nimeona kuna mtu amemwachia, kama unisikia mtu amenunua viungo vya binadamu Mbalizi ili azindike shule yake, ila ni mpiga debe wa stendi, ila na sekondari. Hiyo tulikuwa naye gerezani. Ameachiwa mimi nikiwa mle. Wasemaji wanasema alikamatwa na viungo. Baba alimkata mtoto wake. Alimkata kwa sababu alimwahidi hela. Alimkata mtoto wake viungo. Mama akapiga kelele. Akasema mimi mtoto ameondoka na baba yake hapa. Kwa vyote vile baba mtu aeleze mtoto yuko wapi. Baadaye baba akakamatwa, kakiri ukweli. Kweli mtoto sio amekufa, sio nimemuua, sio viungo vyake kweli nimekata. Viko wapi? Nimemuuzia mtu Mbalizi, mpiga debe fulani wa stendi. Twende. Maelezo yanayosema yanasema wakaenda wakavikuta red handed. Hivi hapa. Kawekwa ndani toka ile 2019, wengi tulisikiaga ile. 2019, 2020, 2018 tulisikiaga ile. Kawekwa ndani. Hukumu inasomwa. Huyu hahusiki. Wewe ambaye ulikata mtoto wako kunyongwa, huyu unaenda nyumbani. Kimsingi kama wanasema walimkamata na viungo, na walimkamata kweli, kwa sheria ya Biblia yule ndio aliyeua. Lakini sheria ya duniani inaweza ikatambua zaidi aliyeua kabisa. Na ni kweli ndio inavyotambua. Akina Shadrach Meshaki wanavyoenda kutupwa kwenye tanuru la moto, hakuungua Nebukadreza, hawakufa Nebukadreza, walikufa viherehere waliowabeba kwenda kuwatupa kwenye moto. Kwa hiyo hawezi kukwepa lawama za kwamba ndiye anayenitesa au kututesa.
Kwa sababu ana watu watakao tujia usema Kantimbo mnamsema tu hausiki, anatumwa, analinda kazi. Hawezi kutumiwa kwenye jambo la roho mbaya isipokuwa ana roho mbaya kweli. Na sisi tutabaki na kwa nini uwe ni wewe? Si wangekuhamisha walete mwingine, wanajua wewe ndo unayefiti kwenye mambo ya roho mbaya na kutesa kanisa. Lakini kaonana na Kantimbo mwenyewe. Akamwambia, yani mimi sina neno na wala hata hakuna baya lolote ninalowafanyia mimi. Sina neno. Mimi naelewa mnachofanya, hiki hakina ubaya. Hebu jiulize, nani anayetutesa? Hakuna anayejua. Watu ikishafika mara watu wameharibika mioyo nafahamu hivyo, wanawatesa na hawajui. Ujue watawatesa sana. Mtu anayeweza kujutia mateso ya anapomtesa mtu au ajue yule mtu anaumia. Lakini wanajua ni suna. Suna. Ukishafahamu hivyo lazima tujipange na kujua inawezekana ni dhiki kuu. Na kama ni dhiki kuu atatutesa sana. Kwa sababu watakapokuwa wanafanya vile ndo kumtolea Mungu wao ibada. Watakapofanya vile ndo kupanda cheo, ndo ilivyoandikwa kwenye Danieli. Naye atawapa wengi kutawala, atawapa cheo, nao atawapata watakapokuwa wamejipendekeza kwa kufanya anayoyataka ya kuua watu wa Mungu wengi. Tufanyeje basi? Tuchome Biblia? Kwani tunafundishana kuiba? Tunafundishana kuua? Wametuua sisi, wametuweka gerezani. Kuna mara tunakaa hapa tunasema jamani tupange kisasi tukaue mtu. Hatujapanga baya, si ndio? Bado tunajaribu kuhamasisha na kuwafundisha hata walioua ikiwezekana wamgeukie Mungu. Kwa sababu hawatakuwa wa kwanza. Paulo aliua mitume na baadaye wakashangaa mitume wenzake ndo anakuja yeye mwenyewe anasema Yesu wa Nazareth aliyekufa msalabani. Sema we ili jamaa liliua kina Stefano likasema Yesu wa Nazareth, ila Mungu ungetupa tufidie tungelimalizia. Mungu akasema nimemteua ni chombo changu kiteule, kilichukue jina langu kwa Wayahudi na kwa mataifa. Basi mitume basi ataonaga atafuatana na nani? Sasa haiwezekani, linaweza likakugeukia njiani likakumalizia. Ili utafikiri ni yule anayemkaribisha simba anayefukuzwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu akiondoa na malizia, likakaa Barnaba tu aliyejaa Roho Mtakatifu. Amejaa maongozi ya Mungu. Akajua hapana, Mungu anaweza kumgeuza muuaji na akawa mhubiri wa maneno ya kuwatenganisha watu na ubaya. Sisi ni akina nani tulazimishe mpaka Mungu awapige? Akitaka kuwapiga wapige. Akitaka kuwaokoa waokoe. Amen. Na lazima unaombea yote hayo. John, isibaki tu ile wapigwe. Utakonda mpaka suruali utaanza kushika na mkatare hivi. Hawapigwi. Ukiwa nimeshindikana kupigwa, mwambie Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Kama ni kuokoa, waokoe tu. Nao ni ushindi, waokoe Bwana. Kwa niseme ijayo kuanzia Jumatano, kwa hiyo mnaonisikiliza kwenye mtandao, jitahidi sana kufika mapema kwa kadri uwezavyo. Nitatamani sana kuanzia Jumatano kisha kuwepo wote kutosha, basi tutakuwa nafanya ibada, lakini pia tutakuwa tukiongea ongea mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana ya kujipanga tunaelekea wapi. Naomba msimame juu.
Sema juu. Jehovah Master, Mungu milele. Utawale, utawale tu wewe Yesu, utawale, utawale, utawale tu wewe Yesu. Yesu. Tawala Baba. Tawala Baba. Jehova. Yesu. Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala Tawala Baba. Tawala Yahweh. Tawala Yahweh. Tawala Mungu. Yesu wewe. Tawala Mungu wewe. Ebeneza Baba. Mesia wewe. Yesu wewe. Tawala Rabi. Yahweh. Jehovah. Mesia. Tawala Baba. Yesu. Jehovah. Jehovah. Tawala Mungu. Tawala Yesu. Tawala Baba. Yesu. Tawala Mungu. Tawala Baba. Tawala Yesu. Tawala Baba. Ebenezer. Mesia. Mesia. Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala Baba. Mesia. Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala Mesia. Tawala Mungu. Tawala Mungu. Mesia. Tawala Baba. Tawala Mungu. Tawala. Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala Baba. Tawala. Tawala. Jehova, Jehova, Baba tuko mbele zako Mwokozi. Yesu tawala Jehova. Baba tusaidie Jehova. Baba tusaidie kiongozi. Yesu wa milele yote. Jehova, Jehova, Jehova. Baba tuweze, hatuwezi, utawale Jehova. Baba njoo Mwokozi wa kweli, ingilia kati udhaifu wetu, ingilia kati unyonge wetu. Jehova, Jehova, ziwe zuri ukasubutu Mwokozi. Baba tusaidie Jehova, maneno haya sio bure. Mwokozi wa rehema zote, Baba tunasogea tena, hatuwezi Jehova. Baba tusaidie Mwokozi Yesu wa milele yote, Kristo wa neema zote. Baba.
Tazama mwenyewe Baba, tusaidie Baba, tusaidie kuendelea Baba, tusaidie Jehova, hatuwezi jemedari wa kweli. Mungu wa rehema zote, ni kweli tumesikia maneno haya, lakini bado Jehova akili zetu bado ni ngumu. Mungu wa rehema zote, tunaomba isiwe bure maneno haya, yasiwe bure Jehova. Ni kweli nimesikia sana, nimeelewa sana, lakini bado kazi ni kwangu kwenda kuyaishi maneno haya. Naomba Baba nisaidie, nikitoka hapa kwenye maombi haya, nikimaliza ibada hii, nikaanze kujaribu kuwa vile nilivyotakiwa, vile watu wanavyotakiwa kunichukulia. Mungu wa rehema zote, nisikuachie tena wewe, nisiache tena wewe. Wewe kazi yako imeisha, umeshanielekeza Baba, bado kazi yangu, naomba nisaidie Baba, unitie nguvu Jehova. Maombi haya yanisukume kuelekea kule Jehova, yanitie nguvu ya kuyaishi maneno haya. Mungu wa rehema zote, yasiwe bure, yakiwa bure itakuwa ina maana kuja tena kesho kwenye ibada. Mungu wa rehema zote, maneno yatakuwa bure kama sitaenda kuyaishi. Mwambie Baba, kama sitaenda kufanya navyotakiwa, hata kesho hatasimama tena taongea, nitabaki kujilaumu tu, lakini hakuna matokeo yote. Hapana, usiishie kujilaumu, bali chukua hatua. Ukitoka hapa, unapoendelea kuomba, mwambie Baba, maeneo kadha wa kadha nikafanyie kazi. Yesu wa milele yote, hapa tutoke na uwezo. Ni kweli maarifa tayari, ni kweli tumeelewa, ni kweli tumetoka na tafakari, lakini Baba bado zamu yetu ni kutendea kazi. Yesu nisaidie. Baba Jehova, maombi haya hayamalizi mchezo, yanakutia tu nguvu. Haya maombi hayatakufanya unavyotakiwa, bali kutoka hapa na kuingiza ufahamu kwamba unatakiwa onekanaje. Yehova, Yehova, msaada pekee unisaidie Baba. Maombi yanahusika kwa kipande chake, tafakari zako kwa kipande chake, na kusubutu kwa kipande chake. Ukiacha kipande cha maombi tu hautakuwa hivyo. Msaada pekee, mwambie Baba hatutengeneze, hatusaidie mioyo ielewe, mioyo ielewe, mioyo ielewe, ijue hii deni, haya ni madeni. Baba ujione huruma, mwambie Baba unisaidie ikiwezekana kwa neema yake. Jehova, Jehova, itawezwa ziada. Mwambie Baba akupe nguvu, ita nguvu.